Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Tuongoze Yesu, tuongoze Bwana katika safari yetu. Tuongoze Bwana, tuongoze Yesu, tuongoze Bwana katika safari yetu, kwa maana safari imejaa vitisho na vikwazo vingi, kwa maana safari imejaa vitisho na vikwazo vingi. Tuongoze Bwana katika safari yetu, kwa maana safari
Ilitufanya sisi kumubarikia kama évêque, na saa hii hatumtie mafuta, sawaisha mafuta, ni kuweza kumkabidhi madaraka mbele yenu. Ni kwamba Mheshimiwa Heri H. Aluba, Paulo anaambia Tito ya kwamba nimekuacha Krete ili uweze kutengeneza mambo yaliyopungua na kuwaweka wazee katika kila mji. Krete ambao mimi nakuja kukuacha ni mu territoire ya Fizi, kwa jiji kuu la Baraka, ndio Krete ambako nakuja kukuacha ili utengeneze mambo yaliyopunguka, yale sikufanya, na wewe sasa uyatimize, uyajazie, yaani ufanye ordre spirituel et administratif. Wewe ndio utavijaza sasa. Makanisa zetu ziko huko, unahitaji kuzilea. Ndio maana nahitaji kukuvika yale madaraka yale mimi sikufanya uyafanye, na ndio autonomie yako katika territoire yako, katika ville yako, ambao unahitaji kucollaborer na autorités wenzako wenye kuwa hapa, wa serikali na wengine wa kikanisa na wenye kuwa kwa territoire yetu au chef-lieu yetu ya territoire, collaborer na wote wale ni autorités wenzako. Na sasa na yale nitakuvika saa hii mbele nitamke maneno ya mwisho.
You are my healer, you are my keeper, my restorer, my love giver. You are the living God. I see no one like you. You are the living God. I see no one like you. You are Yahweh, Yahweh.
Oh, you are the living God. Oh, there's no one like you. Ekwueme, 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 my God, you are the living God. Oh, there's no one like you. Yahweh, Ekwueme, Ekwueme, my God, Ekwueme, you are, oh, you are the living God. Oh, there's no one like you. You are Yahweh, you are Yahweh. Papa, you are Yahweh, na ngai abecha pongo tata e, nalobi. You are Yahweh, obe wetu e. Obi Yahweh tata wa mwikulu. Obi Yahweh, ombe obi Yahweh. Tumunyata nobi Yahweh. Tumukima nobi Yahweh abecha e. So you are Yahweh, Alpha and Omega. Oh, yeah. You are Yahweh, Alpha and Omega. Yahweh, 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 Yahweh. Nalukaka yo na ntina Yahweh, nayembelaka yo na ba raisons ebele. You are Yahweh, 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 Yahweh. Yo, yo, na ngai. Yahweh, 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 Yahweh.
Mheshimiwa Heri ECA ALÙBA, wale wachungaji wa Israeli ambao walichunga kondoo, walitia kondoo zao minyororo shingoni kwa kuweza kuokoa katika kupotea. Kondoo mdogo alikutwa anadumbukia mshimo. Wakati alienda amtafuta, anamtafuta, akakutana kondoo mdogo amedumbukia mshimo, na shimo ilikuwa ndefu. Alitumia fimbo yake hii crochet, ndio aliteremusha, ikateremuka mshimo, akaingiza kule shimo ya mshimo, akamkokota, akamkokota, na mwisho akamtoa nchi kavu. Leo hii ndio pouvoir, nakuja kukuachia pouvoir. Pamoja na hii pouvoir hii ndio yenyewe wewe utachunga katika territoire nzima ya Fizi. Pouvoir kutoka Mungu na kukabidhi leo ndio hii. Wakati wowote kondoo inataka kufanya, angalia pouvoir. Niliemea nyama zote, niliemea Na maépices yake yote nikakuta ilikuwa masabuni. Nguo zile nilienda nazo kuchanger kuvaa kule na makoti yangu na sandales vyote nikakutana vinakuwa vile butepe butepe, batayeri wanatupaka chini, butepe butepe vyote, manguo macostumes vyote vinageuka. Nilianguka chini nikapoteza ufahamu. Wale basoda pale ku frontière wakanilogota, wakaambia wengine rudieni, huyu tunamvukisha mpaka kwao. Lakini inakuwa usiku, niko kale kutoka ku frontière ya CONGO na kutokea kule ngambo kwenye kwa ile barrière muti ile chuma. Inakuwa usiku kukapori pale, kukapori. Nistukia mpori munatokea moto. Munatokea moto inapiga matala. Niko naniambia mzee, fanya haraka kutoka hapo utakufa. Na alikuja moto, panda mbio nikupeleke nyumbani. Niliangalia motard mwenye anakuya kunitosha pale ni petit wa mwaka 10. Petit wa mwaka 10. Mdogo sana. Haya, akanibeba. Tulipofika kwenye barrière, matala inapiga, ile mtu wa barrière kajifungua yenyewe. Tukapita. Sisikia hatudundi, lakini akanibeba mpaka kunifikisha kwangu Kimanga. Nikamwambia madame kuya nilipe hii moto, akasema huna haja ya kunilipa franga ya moto, nisha kufikisha. Nikamwambia rafiki yangu, ninaona unafanyia mazuri, jina lako nani? Akaniambia, si unaniita rafiki, una lazima ya kujua jina langu au kushukuru kwa ile kitendo na kuokoa kutoa mfasi ya hatari? Yote ya lazima. Akasema kutosha hatari, naona ni ya lazima. Akasema sawa. Nikamwambia sasa unikalaka wapi hapa Uvira? Kusudi nikie kukutembelea siku moja. Akaniambia mzee, wewe unaweza kunitembelea na kwenye ninekala unaweza ukajua, lakini kwa wakati huu bado hujaruhusiwa kuja kunitembelea, na utanitembelea utakuya kukaa na mimi kwa milele. Nikasema huyu si mtu, si mtu. Kisha akaniambia hivi, fanya haraka sana, ingia mnyumba yako, ingie ku chambre yako, uko na makanzu mingi yako ya kiaskofu, ukamate kanzu yako ya rouge. Nikasema mro anajua na makanzu yangu. Ukamate kanzu yako ya rouge, uivale vile unavalaka vyote mzuri. Ukamate na Biblia yako, ufungue ku Zaburi ya 22, kisha usome aya fulani. Utapiga magoti, Biblia weke juu ya kitanda, alafu upige magoti, utamke kwa sauti kubwa ya kwamba laana iwapate wale ambao wamezindua mali yangu na vitu vyangu. Laana ni iwapige. Ukisha kusema, unasimama, unakamata ile kanzu yako, unabakungutia, bakungutie kanzu yako tu, na laana inawapika. Tunapatana jameni? Muko nafuata? Bakungutie tu ile kanzu yako, bakungutie tu. Sababu wako watano. Ile ni ulozi walileta Nigeria, wanatesa watu Burundi. Mimi nataka imalizike, basiendelee kusumbua watu. Nilipiga magoti, nilisoma Zaburi, nilitamka maneno kwa nguvu, nilisimama, nikakamata kanzu yangu ya rouge. Wenyewe walikuwa wakati nikiwa kumbarikiwa Bwana Révérend, njoo nikiwa navala. Wenyewe walikuwa wakati ule. Nikaikunguta, nikasema nawakungutia kanzu yangu na laani wapige ya aina yoyote. Na baadaye nikavula kanzu. Nikamwambia, sasa mzee, uende vizuri. Akapiga kiki moto. Barabara pale kwangu, vijana walikuwa na bingi wanafunga barabara, wanafanya ubishi juu ya Messi na Cristiano. Watana kumachi. Moto inakuya kufika pale, wabiana pale, inazimika. Nikaenda mbio kumfuata. Kufika pale, nakwambia, hii moto iko hapa. Asema hatuyafika moto hapa. Hatuyaona moto hapa. Sasa moto si inazimikia hapa sasa hivi, tunasema pale, hatuyaona moto hapa na hatuyasikia sauti ya moto. Nikasema alikuwa malaika. Alikuwa malaika. Ndio maana alikuwa anaonekana katoto kadogo, lakini ananitembeza kumoto haiguse chini. Après 7 jours, naenda Burundi, ile tafuta tena pesa kidogo. Pale ku Kiliza Hotel, naingia mu agence. Nakuta upande kulikuwa wa hii territoire ya Fizi, karibu upate kupokea ma confessions religieuses, makanisa mbalimbali ya hapa Baraka Fizi. Askofu nawaachia huyu mu territoire yenu, Anaishi pamoja na nyinyi. Mtu wenu ni mtu wa dini, lakini ni mtu wa serikali pia. Sisi tunakuwa kitu kwa watu wa serikali. Basi mtu wenu huyu askofu wenu awapatia, mpokee.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.